Ya Namungo bila shaka haikuwa mechi rahisi, lakini tumepata matokeo ugenini bila key players, wachezaji karibu watano. Tuambie kwako, umeuona mchezo kiasi gani?
Tumetoka mbali tumemfuata Namungo. Tumetoka mbali tumemfuata Namungo. Magoli matatu, pointi tatu kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na sio tu tumeshinda magoli matatu, tumeshinda magoli matatu with the entertainment football. Tumewakosa baadhi ya nyota wetu wa kikosi cha kwanza, lakini bado pira limepigwa kubwa. Kipindi cha pili karibu Namungo wakati pumzi uwanjani unajua magoli yameingia matatu haraka, hata nyama robo haifungu vile bana. Sha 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 kamba tatu. Kama tungeamua kuzidisha ukatili, unajua wachezaji pale wamewaonea huruma, wasitumie energy kubwa. Kuna mechi ya EF inakuja, tunataka kulipa kisasi. Kuna mechi ya Geita Gold. Kwa hiyo nadhani alipofika matatu ndipo roho za huruma zikaanza kuingia. Kama wangeweka pressure zaidi kwenye lango la Namungo, walikuwa wanaweza Namungo concede hata sita leo.
Kwa namna ambavyo nimemwona Azizi, kuna muda alikuwa ana force force force, ni kama anataka kumlipa yule kijana wa Chamazi eh?
Hataki kumlipa Azizi, ana klasi kubwa ndugu yangu. Azizi ana michezo michache kuliko huyo kijana wa Chamazi unayemuongelea. Azizi akiamua kutana hapo anafunga. Kwenye mechi dhidi ya huyo mchezaji unayemuongelea, Azizi alikuja akafunga hat-trick, tena sio tu hat-trick, hat-trick ambayo haina penalty. Kwa hiyo nadhani Azizi klasi yake inajulikana. Hata ukienda leo sokoni ukataka kumuuza huyo kijana na kumuuza Stephane Aziz Ki, bado Aziz Ki atakuwa wa gharama kubwa kuliko huyo kijana. Kwa hiyo nadhani sidhani kama kuna debate au wanashindana kufunga magoli. Azizi atafunga kwa nafasi yake na huyo kijana atafunga kwa nafasi yake. Kwa hiyo tegemea kumuona Azizi akiendelea kufunga kwenye hizi mechi. Amefunga leo dhidi ya Namungo FC, anarudi pale Azam Complex Chamazi, uwanja ambao amekuwa akirelax kwenye magoli yake 10, takriban magoli 6 yametokea kwenye uwanja ule. Kwa hiyo tegemea kuona Azizi anaenda kurudi na kufunga magoli. Ndio kwanza na magoli 11, ana mechi zake 17. Mpaka zifike mechi 20, tegemea kumuona na magoli mengi kuliko huyo kijana unayemuongelea.
Hii inaashiria kwamba ubingwa mnautaka kwa udi na uvumba.
Yaani sio tunautaka, ubingwa ni wa kwetu, ni jambo tu la muda.
Mechi si bado, ndio kwanza 17.
Leo asubuhi nyie waandishi wa habari, wachambuzi, story yenu ilikuwa ni Aucho hayupo, Diarra hayupo, Lomalisa hayupo, Pacome hayupo, mkitegemea kuiona Yanga ikiangusha alama.
Kwani tunadanganya? Sisi tuko tunahabarisha umma kwamba kuna wachezaji watano wa kikosi cha Yanga hawapo, ni kosa.
Kuna kuhabarisha umma bwana, Yanga Afrika wanaenda kuwakosa wachezaji 1 2 3. Nyie mnavyoipamba Yanga wanaenda kuwakosa wachezaji wake wa kimataifa. Yaani mnaeka kuna namna fulani kama Yanga anaenda kupoteza kwa sababu wachezaji fulani hawapo. Wachezaji wamewaonyesha anayeingia na anayecheza kila siku wametofautiana kidogo. Yule muda unayemwona akicheza na Aucho ndo muda huyo huyo ambaye akicheza na Shoa Boy. Kwa hiyo nadhani tuheshimu kila mchezaji. Ile quality ya Nixon Clement Kibabage sio quality ndogo. Yule ni mchezaji ambaye kwenye timu zingine zote za ligi kuu ya NBC anacheza na kidimua kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo nadhani Yanga ni quality, quality, quality. Tunaendelea kushinda, sio tunashinda tu. Tunakusanya alama na tunaonyesha wapinzani jinsi linavyochezwa. Sasa mputa ya Yanga imeishia hapa alama 3 dhidi ya Thousand Killer. Kuna watu walifungwa Morogoro, mji kasoro bahari.
Lakini
Nasikia mechi yao inakuja ni pale Tanga. Sasa Tanga tunasema waja leo waondoka leo leo.
kawaida sisi Coastal Union ndio tunavyosema
Sasa kesho walioenda jana, kesho wanaondoka. Kipenga tu cha mwisho ni ule mwendelezo wa kupotea potea.
safari inakuwa hapo hapo.
Sasa Inonga hayupo, nategemea kuna party pale.
Unaona sasa? Wewe tu wakati sisi tunasema wachezaji watano hawapo, wewe umemzungumza Inonga tu hapo kwamba Inonga.
Inonga hayupo. Sasa Yanga washamisi wachezaji wengi. Aucho mara ngapi amekuwa hayupo kwenye kikosi cha Yanga? Amepewa adhabu hapa na TFF.
Sasa kusema wachezaji hawapo, timu inakosa wachezaji key players, sio kosa.
Ni kosa kwa sababu gani? Nyie mnavyotengeneza mazingira inakuwa kosa. Ila kwa Yanga Afrika.
Umeona ulivyoitengeneza ya Inonga hapo.
Sasa Inonga si ndio moyo wa timu. Inonga asipokuwepo tunaona panavuja. Yule bwana Kennedy unamuona. Yule bwana Shemalone asipocheza na beki kama Inonga unaona kabisa hamna wall of Jericho. Kwa hiyo nadhani Yanga sio tu tunashinda. Tunashinda, tunakusanya alama, tunaenda kuchukua kombe tukiwa tumerelax. Sasa kesho ndio ule muda wa ule ubishani wa Chama na Pacome unarudi.
Burdan.
Sasa Chama anaenda kukutana na Coastal Union. Coastal Union ndugu yangu ni akina upwa. Yaani ni tawi kubwa na tawi dogo.
Bwana, timu yetu haiko hivyo bwana.
Kwa hiyo kesho tegemea kumuona yule Chama akiwa Messi. Kwa sababu gani? Coast kwanza wanaona tawi lao kubwa limepoteza.
Aso Coast ya msimu huu.
Ndio nakwambia sasa Coast wanaona tawi lao kubwa limepoteza alama.
Tuko vizuri msimu huu.
Wanakuja kucheza na Simba. Utakuja kuniambia kama ndio wao Coast waliocheza na Azam wakadraw au ni hao Coast ambao walikazia Yanga mpaka Mzizi akaja akawaua dakika za jioni. Kwa hiyo nadhani kesho Coast anaenda kupoteana, anapoteana kwa sababu ni tawi lake, sio kwa sababu hana kiwango.
Basi safari njema bwana.
Safari njema sana ndugu yangu.
Poa poa. Oya, vipi babu? Vipi tena? Mbona machozi hayatoki? Mbona machozi hayatoki?
Yatatoka tu hivyo hivyo.
Yatatoka hivyo hivyo.
Wana Yanga wanatamba tuna kwetu.
Wana Yanga. Haya, Sasa umeona umekula vibao, unaenda kula na vingine.
Kwa hili lililotokea jamani, siwezi nikalipinga. Tumwache Mola tu hapa.
Nini shida mmepoteza?
Kuonekana wachezaji wetu hatujawalisha bokoboko asubuhi. Afu kuonekana sasa katika kucheza cheza yule unaomuita nani leo Kagere.
Kagere amefanyaje?
Kagere hajanywa chai.
Hajanywa chai leo?
Ndio.
Kwa nini tena?
Kutokana na bajeti yetu ilikuwa ndogo na nguvu hajapata. Ila tutajipanga tena. Tutajipanga na atapatikana tu.
Mchezaji tangu asubuhi kama hata chai hajanywa kweli mpaka saizi uwezo
Kutokana na mchango wetu, mabarabara yalikuwa mabovu, ila tukajikaza vyovyote tutaweza tu mwaka wote. Kwani leo sio leo tu? Kwani siku nyingine itatokea? Haiwezi katokea, ila tutajikaza tu.
Lakini mnaona moto wa Yanga
Tumeona na tunaendelea kuona, na wasioona kuna kideo wataangalia, ila tunajipanga tena mwaka huu Yanga hatoki, ila kwa leo tukubali tu yote brother.
Mziki wao mkubwa. Mziki wao mkubwa. Mziki mkubwa wa Yanga.
Lakini baridi kwa matokeo siwezi nikaforce.
3-1.
3-1.
Nyumbani sebuleni Majaliwa Stadium.
Najivutia jasho moja. Ila safi. Brother.
Umeridhika?
Kivya vyote.
Umefurahi?
Kisana.
Umefurahi sana.
Sana vibaya mno.
Wananchi.
Yeah. Kwa hapo baba, mimi Namungo piu nimeanza toka wanagombea ligi la kuku.
Mbona umefurahi? Mbona umefurahi?
Sasa kutokana na Burudani.
burudani. Burudani.
Burudani vibaya mno. Ila siwezi nikajua kabisa na Yanga kufika hapa tumepambana. Tumepambana.
Kufika hapa.
Hapa hadi kufika hapa tumepambana na tutaendelea kupambana.
Kuna mlitega vitu vyenu au mmepambana kiaje?
Kutega tumetega. Ila Daraja tulivunja.
kule daraja ikavunjika.
Nilienda na jembe.
Wewe huyo.
Jembe sululu nilisahau nyumbani. Ila katika mazingira nilijitahidi kuvunja nguzo moja ili Yanga wasiingie kwa wingi. Ila ukiangalia kuna wengine wamekuja na basikeli.
Wewe. Watumie salamu sasa wanao. Sasa unaendaje nyumbani sasa?
Wanangu, mimi naondoka. Naitwa Magodoro, wasalimie wote wa Mtwara. Kuna mbishi wangu mmoja hivi wanamuita sijui nani yule, ila Dunga Mawe. Kuna Dunga Mawe. Kuna nanili huyo hapa. Siwezi nikamtaja, mwisho akaja leo wakati mpira umeisha.
Basi aishe.
Hamna noma brother. Safari.